Ya muda mrefu ni kukamilisha mradi wetu wa bwawa la Mwalimu Nyerere, na kama mnavyofahamu mwezi jana tulianza kujaza maji na ilipofika mwezi Disemba utekelezaji wa mradi umefika zaidi ya asilimia 80, tuko asilimia 80.22. Kwa hiyo ni matumaini yetu ule mradi ukiisha, changamoto nyingi hizi zitapungua, na najua kuna swali litasema lakini ule mradi ni wa maji, lakini sawa, lakini ile bwawa ni kubwa, kwa hiyo linaweza kuhifadhi maji mengi zaidi, kwa hiyo linaweza kukaa kwa muda mrefu zaidi. Vile vile tangu tuanze kujaza maji mpaka kufika tarehe 31 Disemba, kina cha maji kwenye bwawa lile kimefika mita 126.12, ambayo zikifika kwenye mita 163 ndio utakuwa na maji ya kutosha ya kuanza kujaribu kuzalisha umeme. Kwa hiyo kazi bado lakini ni kubwa, kujaza maji inachukua zaidi ya misimu miwili, kwa hiyo ni takriban miezi 18 mpaka maji yawe yamejaa. Mwisho tumeanza pia miradi, tunaendeleza miradi ya kuzalisha na gesi. Kwa hiyo tunataka kuongeza mitambo mingine ya kuzalisha na gesi zaidi, michakato imeanza, na miradi ya umeme jadidifu kama vile ya jua na upepo ambayo michakato yake imeanza, na siku za usoni tutawapa taarifa, kwa sababu sasa hivi hatuwezi kutoa taarifa kwa sababu mingine bado iko kwenye mambo ya manunuzi na hatujapata vibali kwa mamlaka za usimamizi, lakini tumeanza ili kuongeza gesi, ili uwe na maji na gesi unaweza ukawa na uhimilivu wa hali zinapojitokeza. Katika mwezi wa Februari hapo mbeleni tutaendelea kufanya matengenezo, kwa sababu kama mnakumbuka mitambo yetu hatukufanya matengenezo, lakini tutakuwa tunatoa taarifa kwa wateja pale ambako matengenezo yanafanyika ili waweze kujipanga, na tuna imani kwamba hali itazidi kuboreka.